Mziki. Wajumbe, naomba tukae chini. Daktari, na surprise hapa. Daktari, nina habari njema. Mwenyekiti, nina habari njema. CCM oye!
Mwenyekiti, wakati tunaangalia wasilisho, tulikuwa na wanachama waliojiunga
Kidijitali milioni 13,600,670. Baada ya mwaliko wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwaomba wanachama wapya, tumefikisha milioni 13,400,358. Hili ni ongezeko la wanachama wapya wa kidijitali ambao wameingizwa na mwenyekiti ndani ya lisali moja 3688.
Na hapa ndipo tunaposema mti wenye mizizi mirefu hauwezi kuangushwa na upepo. Mwenyekiti, nimesimama huku sio kwa bahati mbaya. Hawa ndio wale wadeni wako, ambapo wewe umetukopesha maendeleo, sisi tunakwenda kujaza kapu la kura. Hii ndio mizizi, na kwa kuanza tunasema sisi hatuna deni nawe, deni lako
tunakulipa mwaka huu.
Wajumbe.
Mama Samia.
Asante wajumbe, tusikilizane. Wajumbe tusikilizane. Dawa lazima iwaingie taratibu, sawa? Samia mwenyekiti, asante Chama cha Mapinduzi CCM. Asante mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa uongozi wenye dira. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii niliyoshika ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi hii, ambapo leo nataka nielezee miradi 6215 iliyofanyika ndani ya miaka minne, na muda usiporuhusu nitaimalizia kesho. Mheshimiwa, watu wote tuliamini kwamba utekelezaji wa ilani hii ungechukua miongo mitatu, lakini kwa sababu ya upendo wako, utu wako, mapenzi yako, umeitekeleza kwa asilimia 99.99 ndani ya miaka minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe nakufananisha na mchezaji wa mpira, kiungo mshambuliaji ambaye anapanda anashuka, alafu anagawa mipira. Naona namna ambavyo umempa mipira Dr. Emmanuel Nchimbi, akiwajibu wale wanaosema nimekwenda nikamkuta hayupo, wakati amemkuta hakusema chochote. Lakini nakuona ukimpasia mzee wa hoja pasi, huku akiwaambia mwenye hoja apite mbele, mwenye hoja,
Apite mbele.
mwenye hoja
Apite mbele.
Daktari Hussein Ali Mwinyi, uchumi wa buluu sihitaji kuuelezea, tumeuona. Nilikuwa nimepanga nianze kuchambua kutoka Hussein Mabati, magorofa, mahospitali, mashule ya magorofa, lakini kwa sababu tayari tumeshaona, asante kwa ongezeko la uchumi wa buluu kwa asilimia 29. Nataka nizungumze na Watanzania. Amani tuliyokuwa nayo, utulivu tuliokuwa nao, demokrasia tuliyokuwa nayo, sifa tunazopata kimataifa sio kwa bahati mbaya,
Ni kwa sababu ya 4R za Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ilani kwanza nimependa falsafa mliposema utu, mlikuwa mmegusa maisha ya Watanzania moja kwa moja, huku mkiangalia usawa wa kijinsia. Neno utu linakamilisha usawa wa kijinsia. Lakini mliposema kazi, mlitaka Watanzania tukafanye kazi, kwa sababu bila kazi hatuwezi kuyapata maendeleo tunayoyataka na hatuwezi kusonga mbele. Haya, tumezungumza kuhusu maji. Leo tuna maji kwa asilimia 80, kwa asilimia 90. Tumeongea kuhusu afya. Leo Tumepunguza vifo vya mama wajawazito na watoto kutoka 556 mpaka 104. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nimeambiwa kwa sababu ya muda sisi tumwahidi namna ambavyo tutakwenda kumlipa deni lake. Twende tukamlipe deni lake. Twende.
Mama, Mama, Samia mama, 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 Samia mama, mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa.
Mnasema
Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama. Mwaka huu
Tutakulipa deni lako.
Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia. Mwaka huu tuitikie, Twende.
Deni lako. Mwaka huu.
Mwaka huu
Mwenezi, naomba nikuombe tuimbe akapela, angalau tu akapela verse moja tu.
Alafu wakati huo tunarudi sasa huku tunacheza.
Akapela turudi.
Twende sasa.
Mama, Mama Samia mama.
Haya, tunarudi.
Mama, Mama, Mama Samia mama. Twende mama, ehe, wewe ni mama, mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni nawe, wewe ndo unatudai mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa.
Wewe ni mama, rais wetu,
Sisi hatuna deni nawe,
Haya, haya, haya.
wewe ndo unatudai mama.
Haya, turudi sasa, turudi.
Mwaka huu,
tutakulipa deni lako.
oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Haya, turudi, turudi. Asante, asante. Asante sana Mrisho Mpoto, asante sana. Asante sana Mrisho Mpoto. CCM oye! Haya, asanteni sana. Turudi kwenye viti sasa. Baada ya burudani turudi kwenye viti. Ndugu mwenyekiti, baada ya uwasilishaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na burudani, naomba sasa nirejeshe ratiba hii kwako ili tuendelee na kikao.
CCM oye! Haya, nadhani tumekamilisha kazi za leo ya kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar na upande huu wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa